Mwenye Azam yake lakini ni shabiki wa Simba. Leo Simba imepata ushindi wa magoli 4-0 mbele ya Ruvu Shooting ambayo inaonekana Simba ilikuwa bora kweli kweli. Ilifanikiwa wapi zaidi Simba leo?
Kwanza ni upande wa kiungo na upande wa shambuliaji ambaye ni kapteni wetu ambaye mstaarabu, mvumilivu, mtu ambaye huwa akati tamaa, Bocco, tunampenda sana. Na kiukweli kabisa kwa mara ya kwanza hat-trick ambayo sio ya mchongo ya Bocco leo. Nyingine sitaki kusema. No, kwa mara ya kwanza hat-trick ambayo sio ya mchongo iliyonyooka unaifunga serikali. Wanajeshi kaka, hao ndio walinda nchi. Ukiwafunga hao manake inabidi uheshimiwe. Bocco, heshima yako sana Bocco.
Yaani baada ya kukaa muda mrefu anaingia anaanza
Anafunga trick afu baada ya mechi kuisha ameingia ndani, ameingia na uwanja, amechukua mpira wake no shobo.
hataki
Kwa mshazoea mambo ya kawaida, mi Bocco, mi captain bana. Sasa mambo ya sifa sifa sijui nike mpira sio umu. Kachukua mpira wake Bocco. Huyo kwenye jezi yake hapa.
anatulia.
Sifa kubwa ya Bocco kwanza na nidhamu. Ukitaka kuwa mchezaji bora na mwenye akili nyingi, mwangalie Bocco. Ndio mchezaji mwenye mafanikio makubwa akiwa ndani ya Azam na ndani ya Simba. Mimi najua. Ndio mchezaji mwenye pesa nyingi Tanzania, mimi najua. Lakini ndio mchezaji ambaye mwenye nidhamu na hana dharau na mtu yoyote. Na mchezaji ambaye huwezi kumuona hapa. Umuone hata siku moja hapa umuone. Hapendi sifa, hapendi kamera, hapendi ushobo. Kwa sababu anajua mpira huu watu wana pressure zao, washabiki na baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo wanasema anaheshimu kila mtu Bocco.
Sawa, kwa hiyo Isa Azam hii ndio ile Simba ambayo mlikuwa mkiililia hivi siku mbili tatu.
Ndio hii sasa. Dakika 10, dakika 20 mna sweat. Ujue jezi ni material fulani ya polyester. Inabidi dakika 10 20 usweti. Shangilia midadi umeenda huko. Sasa wewe uko uwanjani tena unasikia baridi? Sio Simba hiyo. Ni watu kaongea hivi, sio Simba yetu hii. Simba yetu sisi ni Simba ambayo una sweat ukiwa uwanjani. Yaani pira linatembea. Na Mgunda leo kila baada ya game ikipoa anaita njooni, naomba umoja, mshikamano. Na ukiona timu watoto wanacheza, ujue timu ndugu yangu ni ya moto. Sisi tumefurahi sana na furaha kubwa ya timu yetu ni kuona juzi bodi ya timu imekaa chini na kujadili tunafanyeje, kwa nini watu wanaongea ongea kwa nje na pira ndio ile hapo. Na leo za ndani kabisa pale juu palijaa watu wote juu pale. Hata player uwanjani ukiangalia hivi pale juu wanamuona fulani fulani, pira linatembea.
Ala, kumbe
Wakongo wanasema lelo ndembo etamboli.
Naam.
Lelo batu nyonso bazomona ndembo.
Maana yake bodi litembee.
Football imetembea. Na niseme kitu moya. Ushindi ya leo hii ni zawadi ya birthday kwa GSM.
Naam. Bosi wetu GSM anaitwa Simba.
Anajiita Simba. Kwa ushindi ya leo Simba ana zawadi yako tunakupa.
Anaitwa Simba. GSM, ushindi wa leo ni zawadi yake. Ukiwa ni kijana mdogo unamheshimu mkubwa yoyote, au yuko mkoa wa pili au mkoa wa tatu. Sisi kama Simba tunampa respect tajiri wa Yanga na GSM Simba na kumpa ushindi wa leo ni basi kama zawadi.
Wana Simba. GSM Simba, ushindi wa leo kama zawadi. Tokopesa yo kaudo. Tunakupa zawadi ndugu, happy birthday Simba.
Zawadi.
Tuseme tena wote. Happy birthday Simba.
Birthday Simba.
GSM.
GSM.
Tunakupa ushindi ya leo zawadi.
GSM ana baya na ni mtu ambaye anawasaidia watu. Kwa sisi kama wana Simba ambao ndo timu ambao ina washabiki wanaojua michezo, ndo timu ambayo inajua jinsi gani ya watu wanashangilia, jinsi gani watu wanaumia, jinsi gani watu wakuja uwanjani. Ila ndo timu ambayo ina ule uvumilivu kwamba tukifungwa, tukishinda, tukidraw ni mpira.
Tunakumbatia timu yetu.
Lakini kulikuwa kuna kelele nyingi sana. Leo kama kumepooza.
Ni kweli tulikuwa na kelele mama. Simba sio timu ya kushinda goli moya moya.
Sio timu
Yanga ashinde goli moya na Simba.
kweli.
Yanga ashinde goli mbili moya moya na Simba tukamate. Simba iko club bingwa ifurahie ushinde goli moya.
Kweli.
Na tuleo hii ndio ushindi ya Simba.
Haiwezekani. Hii ndio Simba.
Kwa hiyo hapo mmefurahi.
Tosepeli mingi.
Roho nyeupe.
Tumefurahi, tena tumefurahi juu ya nini? Atrike.
Afrika ya ukweli.
Hii hat-trick ya ukweli.
Hat-trick ya ukweli. Hat-trick ya ukweli.
Sio ile hat-trick ambao goalkeeper anasogea mbele kumpisha striker afunge. Sio hat-trick ambao beki anachuchumaa ili striker afunge kwa kichwa kizuri.
Afunge.
Sio hiyo.
Sio hiyo.
Kwanza leo ukiongelea juu ya John Bocco. John Bocco hadi kwenye maandiko pia ya leo yanamzungumzia. John Kiswahili yake anaitwa nani?
Yohana.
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 Mwenye Biblia pano kitabu inaitwa Yohana.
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 Sasa ukikamata Biblia Yohana sura ya 3 mstari ya 7 jinsi ambayo inaongea
Moja
Inasemaje?
inamtafsiri John Bocco kiwango yake ya leo. Inaongea kitu gani? Hata
Tupate tafsiri ya neno
John Bo.
sema hivi,
John kwa Kiswahili Yohana.
John Bo.
aliambiwa atupe nyavu, naamini.
John.
Mama
Subiri. Subiri.
Yohana sura wa 3 mstari ya 7. Naomba usome journalist. Usio kasa peti nimeongea hii ambayo inao wino.
Hiyo ambayo iko nyekundu. Inasema kwamba usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Kitabu gani? Soma juu.
Kimeandikwa Yohana 3.
Yohana English yake ni mtu gani?
John
John.
Imesema amezaliwa nini?
kwa mara ya pili.
Upya. Na John Bocco amezaliwa upya.
Usiajabu upya.
Maandiko yenyewe inaongea.
Bala.
Ukichukia leo Bocco weka 3 unachukia maandiko ya Mungu.
Na ukichukua kitabu cha Mungu, maana wewe hatuongei sisi.
Na ulaaniwe.
Unajua mwenyewe sasa unakwenda wapi? Nalingali na kalola na Simba. Nalingali na kalola na Simba. Tokolala tokolo biso na Simba.
Tokolo na Simba.
Tokolala tokolo biso na Simba.
Tolala tokolo biso na Simba.
Tokolala tokolo biso na Simba.
Ukilala tokolo biso na Simba.
Na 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 ni Simba.
Ukilala
Ukilala ukiamka ni Simba. Ukilala ukiamka ni Simba. Tokolala tokolo biso ni Simba.
Ukilala tokola mukana Simba.
Tokolala tokolo biso ni Simba.
Tokola mukani Simba.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.